Haujaweka malengo, kwa sababu najua mwaka mpya unapoanza watu wengi wana tabia ya kuweka malengo, na mimi ni moja kati ya watu aina hiyo. Lakini mwaka huu naomba ufikirie tofauti kidogo. Kitu cha kwanza unatakiwa ufikirie ni kwamba kabla haujaweka malengo mapya inabidi uanalyze, ujiangalie malengo ambayo yaliyopita. Na sehemu nzuri ya kujiangalia ni kwenye tabia. Jiulize, kuna tabia gani ambazo sio sahihi ambazo sitaki niende nazo mwaka 2023, tabia mbaya. Lakini vile vile jiulize, kuna tabia gani mpya nataka nizibebe au nizitengeneze. Inawezekana sasa hivi sina au ninazo, nataka niende nazo mwaka elfu mbili na ngapi na 23. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tabia ambazo uko nazo ndio zinakufanya uweze kukamilisha malengo yako au kutokukamilisha malengo yako. Ni vizuri kuweka malengo, ni kitu kizuri kabisa, lakini vile vile ni vizuri kuangalia tabia tulizo nazo. Kwa mfano mimi mwaka 2022 mwishoni hapa kama miezi mitatu minne nilipata tabia mpya ambayo siipendi obvious. Mimi sio mtu wa kuangalia sana TV. Lakini siku moja nilikuwa nimeboreka hapa na pale, nikajikuta nimeingia kwenye simu, nika download Netflix, nikalipia $3, nikaanza kuangalia movie. Kwa hiyo mwishoni hapa kipindi cha mwezi wa 11, mwezi wa 10, wa 11, 12 nimejikuta nimekuwa addicted na movie tena. Lakini kuna tabia nyingine ambayo mimi siipendi kwenda nayo mwaka 2023. Hii ni tabia ya kuwa addicted na kufuatilia social media. Sasa kwenye zile reels unajikuta una peruzi reels na peruzi reels, naweza nikatumia masaa mawili, saa moja ndani ya siku. Hiyo tabia siipendi vile vile. Kwa hiyo hizo ni tabia mbili. Lakini vile vile kuna tabia yangu ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu, nilikuwa naweza nikawa niko focus na kusoma vitabu, intensive reading yani. Okay, nimejikuta sasa hivi napenda kusikiliza zaidi, lakini nakuwa mvivu sana wa kusoma yani. Kwa hiyo ni tabia yangu ambayo nataka niirudishe mwaka 2023. Lakini kuna tabia yangu nyingine ambayo niliipoteza ya kutoa fungu la 10. Jamani, mimi ni mtoaji fungu la 10 mzuri sana miaka miwili mmoja nyuma uliopita, lakini mwaka huu nimekuwa mzembe yani kwenye masuala ya fungu la 10. Lakini vile vile nimejiona kwenye spiritual, upande wa kiroho nimeanguka yani, nimekuwa sio kipanga kwenye kiroho yani, sithamini Jumapili kama zamani, sijatoa siku moja ambayo nilikuwa nimeitoa siku nzima kabisa ambayo ni Jumapili. Hiyo ni tabia ambayo nataka niirudishe tabia yangu mwaka elfu mbili na ngapi? 2023. Okay? Sasa hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo nataka nishare na wewe, kwa sababu mara nyingi watu wengi hawajui. Lazima ujiulize kuna tabia gani. Lakini vile vile kitu kingine cha kujiuliza, kuna watu gani ambao nataka niwaache mwaka 2022? Okay? Watu gani ambao niwaache? Na utaka kujua watu gani waache, usichague kwa hisia. Inabidi ujue unataka nini katika maisha yako. Hata mwaka huu wewe malengo yako matatu makubwa ni nini yani? Malengo yako matatu makubwa ni nini? Labda mfano mwaka huu unataka ujenge nyumba za kupangisha. Okay, labda 20 mfano, okay, labda unataka uingize milioni 30 kwa mwezi, lakini vile unataka uwe mtu ambaye uko karibu na Mungu. Au ndio malengo yako matatu makubwa umeshayajua. Kwa hiyo kama unataka kupanga nyumba za kupangisha, maana yake utajua kabisa watu ambao unatakiwa uwe nao karibu ni watu ambao wanamiliki nyumba za kupangisha au watu ambao wanafanya biashara ya kupangisha. Kwa hiyo inabidi watu wapya wa aina hiyo walete katika maisha yako. Lakini kama unataka kuingiza milioni 20, milioni 30 kwa mwezi, inabidi utafute watu ambao wameshafanya hicho kitu au ni watu wapya ambao unataka kuingiza katika maisha yako. Okay, lakini vile vile kama unataka kukua kiroho, maana yake unatakiwa utafute watu ambao wameshakuwa kiroho. Kwa hiyo itakusaidia kuchagua watu aina fulani. Ipo hivi. Malengo yako ulionayo ndani ya mwaka husika ndio yanayokufanya uchague watu wa aina gani. Lakini vile vile malengo ulionayo, kwa mfano hayo malengo matatu, ni mfano wale malengo matatu, itakusaidia ujue kwamba watu gani ni siwahitaji. Hata watu ambao wanaongelea hawajifunzi chochote, hawana ndoto yoyote ya kuingiza milioni 20, milioni 30 kwa mwezi. Hawana wala hawafikirii wala hawawazi yani. Watu ambao wanapenda ku celebrate zaidi, kufurahia, hawataki kukaa karibu na Mungu wao, hawataki kusoma Biblia, waongelee kuhusu spiritual. Maana hao hawahitaji kutokana na yale malengo yako. Watu wengi wana tabia ya kusema nataka niwakate watu katika maisha yangu. Watu wako ambao unawakata inatokana na malengo ulionayo. Kwa hivyo ndio vitu vitatu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla hujaweka malengo makubwa mwaka 2023. Baada ya hapa nadhani nitakuja na series nyingine namna ya kuseti goals sahihi mwaka 2023 ili uweze kwenda katika upeleke katika level ya juu zaidi. Nadhani umenipata Mwijage.